Aya maisha unayoishi pekee, wewe ndo una choose. Ina upande wa pili chapa, win and lose. Ups and downs, nafanya akili na move. Fanya unachoamini, ipo siku watu wataprove, yeah. Kila anayepumua naye atakufa. Tunapita dunia sio yetu, wetu naeke na matuta. Ah, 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 ah. Yo boy TC all the way from Moro Town, Mazimbu Road is in the house. Mpango mzima ni kwamba usiache kusikiliza na kuingia YouTube kwa kutazama CFM Medias, utakuwa umesupport kwa upande mkubwa sana, na hapa ndipo sehemu ambayo vijana wanaonyesha talenti zao na habari zote za muziki, burudani, zote unazipata hapa. So shout kwenu.
Yes, bwana mambo vipi? Bwana, kabla sijaendelea nataka nikupe kodi fulani hivi za Kinyamwezi zaidi. Bwana, kama uko Dodoma pale basi unatupata kwa 103.3. Unakamata kama hivyo. Kama unafungua redio yako saizi basi wewe cha kufanya endelee kunisikiliza ili upate update zote kutoka hapa CFM Tanzania. Pia kama uko nje ya Dar es Salaam au nje ya Tanzania basi unaweza kwenda pale YouTube ukaandika CFM Tanzania ukapata update zote. Bwana, mimi ni mwamba fulani hivi ambaye naongea sana afu baadaye unajifunza kitu kutoka kwangu. Leo niko na washikaji fulani hivi wa Kinyamwezi kabisa, wanaharakati kutoka Dar es Salaam. Lakini zaidi tutamjua hapo hapo yeye mwenyewe ni mtu gani ambaye niko naye leo, anatuambia kitu gani, kuna kitu gani ambacho kinajiri Dar es Salaam. Bwana, kapo hapo, endelee kustay hapo. Mambo vipi?
Ay, bwana kama kaa vipi hapo?
Fresh harakati.
Namshukuru Mungu kiukweli.
Traveler sio poa. Naona goma linaenda vizuri kabisa.
Mziki. Yes, mziki mzuri.
Bwana, kabla hatujaendelea nataka ujiswitch pale kwa sababu kuna wengine wanakufahamu, wengine hawakufahamu.
Your boy T Sigwa all the way from Moe Town, Mazimbu Road is in the house, au sio? Yeah, T Sigwa all the way from Morogoro, Tanzania. Right now niko Dar es Salaam, tunaendelea kubisha na harakati.
Bwana, kabla sijaendelea nataka kujua kwamba Sigwa ni mtu aina gani au Sigwa anafanya nini. Najua kuna watu wako ndani ndani wanakusikiliza lakini Sigwa hawamjui vizuri.
Popote unaposikia Sigwa ni T Sigwa. T Sigwa ni music. Unaelewa, mimi ni msanii nafanya harakati zangu za muziki hapa Dar es Salaam, lakini nimejikita haswa kwenye swala la muziki na wanaonifuatilia wananijua kwamba wana ngoma zangu kwenye simu zao, wengine pia inawezekana pia wakawa na ngoma zangu kwenye simu zao lakini hawanijui, lakini mimi ndo T Sigwa.
Kama labda ushawahi kusikia sikia kwamba mwanangu unajua na sound kama Centrozone mwanangu, yani sauti yako inakuja huko.
Labda kwa sababu wote tunafanya hip hop unajua, lakini simaanishi kwamba wana hip hop kwamba wana sound like yani the same sound. Ukimsikiza T Sigwa, T Sigwa ni yeye kama yeye kiukweli. Yani mimi nimejikita kwenye kufananishwa, watu wanaweza kufananisha, lakini mi the way naandaa muziki wangu, the way na represent ni kama ni mimi T Sigwa kama T Sigwa. Kusound kama Moni labda watu wanajua, kwa sababu sijawahi kufananishwa na Moni tu. Mimi nishafananishwa na wasanii wengi, J Mo, nimefananishwa na Nyandu.
Yeah.
Kuna kipindi wakanifananisha hivyo, kama sasa hivi unaona na Moni Central Zone, kuna mtu anaweza akasema Sigwa na sound kama Billnass, lakini pia kuna ngoma zangu zingine nikitoa watu wanasema na sound kama Bell 9. Kwa hiyo ndo T Sigwa huyo.
Okay.
Yes, yeah.
Tuzungumzie ngoma lako ambalo linaitwa Traveler. Ni goma fulani hivi unyama sana na linafanya vizuri na nimeangalia pale YouTube naona limesoma namba kidogo inaeleweka. Kwa nini Traveler?
Mi ni moja kati ya watu ambao naimba maisha ya mtaani, naimba maisha ya Mtanzania, na hata kama sio Mtanzania lakini naimba maisha ambayo kila mwanadamu anapitia sometimes, unajua.
Yes.
So mimi nimepewa kipawa hicho cha kuongea na watu, kuwa motivate, unajua. So Traveler ni mtu ambaye yuko kwenye harakati za utafutaji, lakini yuko speed kwenye kutafuta, unajua zile.
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimekilenga kwenye Traveler ni kuzungumza na washikaji zangu kwamba maisha yako hivi, yako hivi, yako hivi. Kwa hiyo unachokitakiwa kukifanya ni kustick kwenye mstari mmoja as long as wewe unajijua wewe ni traveler. Kwa hiyo traveler ni mtu ambaye muda wote yuko safarini. Let's say mimi hapa nilipo nipo attention, yani kwamba nikisikia na safari ya kwenda Dodoma niko attention kwenda muda wowote saa yoyote, kwamba mimi ndo traveler mwenyewe.
Yeah.
Yes.
Kwenye ngoma ya Traveler hivi kuna maisha ambayo wewe umezungumza uhalisia ambayo yanakuhusu wewe kama wewe?
Yapo. Yapo. Yapo, yapo. Kuna line nakwambia wajishughulishe uone pesa inakaa. Kuishi na watu kazi hasa kwa binadamu. Ukijiamini watasema umekosa nidhamu.
Yes.
Ili uwini ishi nao kitaalamu. Unaelewa, ni maisha yangu, ni maisha yako wewe, ni maisha na yule pale pia. Unaelewa?
Okay.
So hayo pia ni maisha ambayo tunaishi kila siku.
Jishughulishe uone pesa inakam. Ukijishughulisha utaona hela inakuja. Kuishi na watu kazi ni kweli, binadamu ana changamoto.
Yes.
Yes. So vitu hivyo ambavyo nimevizungumzia ndio vitu ambavyo tunaviishi kila siku.
Okay, video imefanyika wapi ile?
Ile video tulishuti Morogoro.
Morogoro.
Traveler tumeshuti Morogoro, lakini audio tumefanya hapa Dar es Salaam na producer anaitwa G-Boy, shout out to my brother G-Boy.
Yes.
Yes.
Watu wanasema kwenye ngoma Traveler kwenye video kuna babake mzazi mle. Alafu mimi nikataka kujua kwa nini baba mzazi asiwe mtu mwingine au ndo faza anasupport sana kitu unachokifanya. Kwa nini babake mzazi?
Kwanza salute sana kwa babangu kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wananisikiliza, wananisupport. Sio ki financial bali anapenda kile ambacho ninachokifanya na huwa ananiombea kila siku. Unaelewa? Sio faza tu, hadi marehemu mamangu pia alikuwa anapenda hivyo, ananisupport.
Yes.
Yes, kwa maombi, kwa nini. Kwa hiyo baada ya kumpoteza mama nikasema sasa nimebaki na baba, ngoja nimweke kama ukumbusho kwenye career yangu ya muziki, kwa sababu pia yeye ametokea kunikubali au ametokea ku appreciate kile ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo why nisimweke kwenye video yangu?
Yes.
Kwa yule mzee pale anayeanza anapiga kiatu brush ni mzee wangu na pale ndo nyumbani kwetu.
Yes.
Kwa hiyo lazima nikaze nikapabadilishe pale.
Okay.
Yeah.
Hivi kulikuwa na ugumu gani wa kumshawishi mzee, bwana mzee, unabidi ukae kwenye video, mnajua mzee wangu ukikaa kwenye video itakuwa nyama zaidi.
Yeye kwanza hakuamini. Yeah, mimi nilisema tu bwana mzee, mimi naomba ukae kwenye video yangu, nimependa uonekane kwenye video yangu. Sasa mimi nitaweza? Nikamwambia utaweza, nitakufundisha hivi na hivi. Uzuri wake mzee wangu ni mtu ambaye anapenda, yani anapenda kuona movement za kijana yake, unaelewa zile.
Yes.
Kwa hiyo kiukweli Mwenyezi Mungu azidi kumweka mzee wangu, kwa sababu waga nikiongea naye pia ananipa faraja sana sana sana. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kusema kwamba mzee labda kaa kwenye shot hivi sasa nitafanyaje? Nilimwambia tu hapa nitakiwa ufanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. Tukapiga one take. Mara kwanza akakosea, mara pili ikaa sawa. Ah, kumbe ndo hivi. Nikamwambia sawa, haina shida, na video ikatoka. Nashukuru Mungu, watu wamesupport TV nini. Nashukuru Mungu pia.
Kwa hiyo director kupata tabu sana kwa mzee.
Hakupata tabu, hakupata tabu.
Okay.
Yes.
Hivi unaamini nini kwenye mziki wako? Kitu gani unaweka mbele sana bwana, hiki ndo nikiamini hiki mziki wangu utaenda viral zaidi?
Sound.
Sound.
Yes, sound yangu mimi waga na appreciate sana. Kama ikitokea, unajua sisi tunafanya vizuri sana.
Yes.
Naweza sio kama tunajisifia.
Yes.
Sisi ambao tunaweza kusema upcoming tuna nyimbo kali sana, lakini unaweza ukawa msanii mzuri ukakosa watu wazuri wa kukushawishi wewe, Watanzania wakuone wewe ni mtu mzuri au mtu ambaye unajua na una kipaji. So nadhani sisi mtu kama mimi kwenye hiyo engo ya kupata mtu mzuri wa kuwaaminisha Watanzania kwamba yes, huyu ni artist mkali ni bado.
Yes.
Lakini me I believe kwenye sound yangu kuna siku itakuja kuwakutanisha watu wote ambao nawazungumzia na nawahitaji hapa, kwa sababu mimi nimekuwa mtu ambaye sichoki kufanya, nafanya na record kila siku na kiukweli nina ngoma nyingi ambazo zipo ndani kuliko zilizotoka. Kwa hiyo kuna muda naweza nikakata miezi miwili si record, lakini naamini kwamba kuna ngoma nishazirekodi na ni ngoma ambazo zina, hata kama ngoma nimerekodi mwaka jana, hata nikitoa kesho kutwa. Yes, kwa sababu Traveller nirekodi mwaka mmoja uliopita, lakini nimekuja kutoa mwaka huu na imekuwa ni ngoma ambayo watu wameipenda. So na ngoma zingine ambazo nirekodi mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu pia nimerekodi. So mimi naamini sana kwenye mziki wangu kwa sababu mziki wangu ni legacy, unaelewa?
Yes.
Yani mziki wangu mimi unaishi. Ukisikiliza ngoma zangu Nyota Ndogo, ukisikiliza Surprise na Bele, ukisikiliza pia Feature na Moni Central Zone, ni kama ngoma ambazo zimetoka leo, unaelewa zile.
Yes.
So pia na appreciate kwa hicho kitu. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu amenipa hiyo talent.
Okay, ngoma zako nyingi zinahamasisha vijana wapambane. Na ngoma ya mwisho nakumbuka umetoa pale, naona pale YouTube, Tomorrow.
Yes.
Vipi labda kwa sababu ujebedhi sana kwenye mapenzi, sijui kulialia kufanyaje. So najua wana hip hop kulialia inakuwa ngumu sana. Lakini naona Sigwa ngoma zake nyingi za kuelimisha sana vijana, za kuwaambia kwamba tupambane jamani, tusikae kae tu. Unawaambia nini vijana ambao saizi wako mtaani, wanatamani kufika ulipofika wewe?
Of course bro, dunia inataka uchakalike.
Yes.
Yes, maisha pia yanataka uhangaike. Ili ufanikiwe lazima upitie visanga, lazima upitie Changamoto kibao. Hakuna kitu ambacho kinakuja kirahisi kama hujakifanyia kazi, na kwenye kazi pia kuna kazi, unaelewa eh? So mimi nimekuwa mtu ambaye nahamasisha kwa sababu mimi natokea mtaani.
Yes.
Nakutana na vijana wengi, yani watu ambao wanalika kama sisi ni wengi, wanaishi maisha tofauti. Kuna mtu unaweza kumuona anaishi alafu mbona kama shakata tamaa alafu bado ana mikono na miguu, vipi huyu, unajua zile. Kwa hiyo yule mtu akija kusikiliza mziki wangu sometimes unampa hope. Akija kufuatilia na story yangu ya upambanaji wangu anaona nigga kweli anapambana. So najikuta nimetengeneza kizazi cha watu ambao wananifuatilia alafu wananikubali, wananipenda. Oh, ti napenda mziki wako. Da, napenda mwanangu. Da, mwanangu unaimba sana maisha. Ndo kweli mwanangu, nikikaa hivi nasikiza mziki wako. Kwa hiyo ile inanipa hope kwa sababu mziki wangu ukiusikiliza ni kama umesoma kitabu cha Biblia. Alafu kuna kitu kinakuingia ndani yake. Kikikuingia kama una akili sawa sawa, basi kinaweza kikakufanya utoke kwenye maisha ambayo unayaishi, utoke kwenye sehemu nyingine. Ndio maana kwenye Tomorrow nakwambia amka kumekucha, maisha ni kujitoa. Ficha maumivu yako kwa wanaokutegemea, maana wewe ndio utakaookoa.
Yes.
Unaelewa? Unakuta sasa unakataje tamaa wakati unajua nyuma kuna mama anakuangalia, kuna baba anakuangalia, alafu wewe ndo umeletwa duniani.
Yes.
Sasa umeletwa duniani ili ufanyaje? Si upambane ili uwalinde wazee?
Yes.
Yes, yeah. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mtu ambaye naweza kuwa motivate vijana wenzangu, na sio tu vijana wenzangu, hata wa baba, wa mama, wale watu ambao wametuzidi umri, wakisikiliza na kutazama muziki wangu wanakuwa wanaona kabisa yes, kijana na kitu hivyo.
Yes.
Na nadhani pia hata muziki ninaofanya ni muziki ambao walikuwa wanafanya watu mabrother zamani, let's say labda kina Professor J, kina Feruz, na wasanii wengine ambao siwezi kuwa mention wote, lakini ukisikiza Afande Sele, ukisikiza ngoma zao zinaelimisha watu, so watu walikuwa wanapenda hiyo muziki.
Yes. Yes.
Kwa hiyo na mimi najaribu kuleta hiyo sound kuwakumbusha watu kwamba zamani watu walikuwa wanafanya, lakini ule ndo muziki, kwa sababu in reality sisi muziki wetu umeshapoteza radha sasa hivi, naelewa kibongo bongo. Watu wanaimba muziki ambayo ya biashara, na sisi pia tunajaribu, na mimi pia najaribu kutengeneza biashara yangu ya muziki huu kwa engo ile ambayo nilikuwa naifikiria mimi. Yes, yeah.
Okay. Unamwangalia nani kwenye mziki wako kusema kwamba ujamaa unajua kama role model wangu huyo mshikaji, yani da yuko vizuri sana. Nani unamwangalia hapa kibongobongo?
Kibongobongo hapana. Kibongobongo bado nikiangalia sidhani kama kwenye ile hengo ya muziki wangu kuna mtu ambaye naweza nikamwangalia sana, hapana. Lakini kwa nchi nyingine tofauti tofauti huwaga naangalia wasanii ambao najua huyu mimi nataka kuwa kama huyu. Yes, so nasikiza muziki from Jamaica. Jamaica namsikiza msanii anaitwa Jamil, namsikiza Popcorn, namsikiliza Chronixx pia namsikiliza. Hao ndo wasanii ambao mimi nawasikiliza sana sana sana. Hata ukija ukishika simu yangu utakutana na playlist ambayo mimi huwaga hata demu wangu anauliza, wewe unasikiza muziki gani? Mbona yani hizo muziki hazipo? Unajua hazipo. Mimi nataka nyimbo inaambia mimi nikisikiliza hivi nakuwa na enjoy yani, unajua zile tayari nakuwa na mimi napata sound yangu nikiwasikiza. Nakuta labda Jamil ametoa album yake, ametoa album leo. Leo kutwa nzima nimekaa nasikiza album ya Jamil. Naisikiza, nasikiza, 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 naona jamaa mbona muziki wake mzuri. Na mimi lengo ni kutengeneza muziki mzuri kama huu. Kwa hiyo hivyo, na nashukuru pia nishe kupata comment ya huyo Jamil ambaye nilikuwa namsikiliza kwamba yeye ana appreciate kitu ambacho anachokifanya.
Yeah.
Kwa na mimi pia kinanipa nguvu. Nigga from Jamaica na appreciate muziki wangu wa kibongo. Okay, sawa, ngoja niendelee kukaza. Yes.
Okay, tunataka umchague rapa mmoja Tanzania ambaye unaweza kumvisha kofia ya kifalme. Toka uanze mziki wako wewe ni mtu gani hapa kibongobongo unaweza kusema da, unajua huyu ana kitu alafu huyu anaweza pale kuvishwa kama kofia ya kifalme akae nayo. Ni mtu gani hapa unamwangalia?
Bwana, kwa marapa, sio kwa sio ni rapa, no, yule ni mwana hip hop.
Yeah, yes.
Mimi bwana, mimi namsikiza sana Disaster. Nikisikiliza ngoma za Disaster na enjoy, yani najikuta namuona huyu jamaa yani ni kama ameshushwa hapa, ila kama watu hawamzingatii hivi, ila ni kama ameshushwa kuja kuwafanya watu wajue maana ya hip hop ni nini. Kiukweli wasanii wa hip hop tuko wengi, au ukija kwa Fid Q, ukija Ngunya, ila ukimsikiza Disaster ni yeye kama yeye. Namkubali na anapenda the way anavyoandika mashairi yake, the way anavyonata na midundo, ananikosha kiukweli.
Yeah.
Yes.
Mziki wetu wa kibongo wa hip hop unauona wapi saizi?
Mziki wa kibongo wa hip hop umestuck bro. Sisi tumezidiwa kete na wasanii wengine. I mean na wasanii wa Bongo Flava wametuzidi kete, wametupiga gap parefu kwa sababu rappers ni wachache sana.
Yes.
Ni wale wale ambao utamtaja Young Lunya, utamtaja nani. Ndio maana tukiangalia kwenye tuzo hamna competition. Unaelewa zile? Lakini mziki wa hip hop bado una nafasi kubwa. Hii ni kwa marapa ambao kama sisi.
Yes.
Mziki wa hip hop una nafasi kubwa kwa sababu ukija kuangalia ukitoka amechomoka Young Lunya, sidhani kama kuna rapper mwingine amefanya vizuri.
Yeah.
Sidhani. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo inaonyesha zaidi kwamba mziki wa hip hop uko down, lakini bado una nafasi kubwa sana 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 kwa sisi ambao tunakuja. Unaelewa? Hivyo
Okay, sawa. Tufike hapa Sigwa. Unajua nyie bwana mna siri nzito sana hapo chini chini. Nataka nijue wasanii wa Bongo Flava tumewazoea ni kiki nyingi sana. Unaona kuna kiki nyingi sana wanafanya, lakini wakija kuachia project ya kawaida sana. Kwa nini wasanii wa hip hop asilimia wako huko, yani hawaamini hichi kitu?
kwamba
Kiki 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 ndio inampeleka mtu viral. Wewe unaamini kiki kwanza?
ningekuwa naamini kiki, nadhani ningekuwa nimetrend kwa ajili ya kiki au mpaka nafanya interview hapa. Labda maybe kungekuwa na kiki nimefanya, lakini simuona tunafanya interview kwa sababu ya muziki wangu tayari umeusikia. Basi mimi naamini kwenye muziki wangu bro.
Okay.
Yes, muziki wangu ndo silaha kubwa ya kuwafanya watu wanifahamu. Na unapomzungumzia T Sigwa hata kama humjui, lakini ukisikia T Sigwa unasikiza muziki, lazima utafuata, utasema ameimba wimbo gani? Utakuja pale utakutana na ngoma zangu. Da, mkali, akaze tu, unajua zile.
Yes.
So ile pia ni kiki kubwa sana kwangu mimi. Unaelewa bro?
Okay, yeah.
Yes, yeah.
Tutegemee labda Sigwa anaachia EP labda kama wasanii wengine wanavyofanya, au Sigwa bado kwanza anaachia moja moja?
EP inakuja kiukweli.
Yes.
Na hapa nilikuwa najaribu kutafuta jina la EP yangu ya kwanza kwenye muziki wangu.
Okay.
Nadhani mwezi wa pili nitakuwa EP iko out na tayari nimeshaanza kurecord. Nisha record ngoma kama 3, so EP yangu itakuwa na ngoma 5. Naelewa, ngoma 5 ambazo nitaziweka kwenye EP yangu, na hiyo ndio itakuwa safari yangu ya muziki rasmi ifikapo mwezi wa pili. Lakini mwezi huu ni mwezi wa 11, leo ni tarehe 1. Naachia single yangu ambayo nimemshirikisha msanii mkubwa tu. Yes, na after hapo nitaachia EP. Watu watarajia EP kutoka kwangu, mashabiki zangu.
Okay, nasikia wasanii wa hip hop wanavimbiana sana mzee. Hivi ni kweli au ndo tunadanganywa?
Swala la kuvimba, hilo bwana linatoka kwenye moyo wa mtu.
Yes.
Mi kwanza sijawahi kumvimbia mtu kwenye maisha yangu, na sidhani kama itakuja kutokea kwa sababu sio sisi ni artist ambao tunatokea Morogoro.
Yes.
Mi ni artist ambaye nimehustle.
Yes.
So mtu wote anayekuja kwangu akinivimbia, mi namuona kama mshamba, kwa sababu mi siwezi artist mimi hawezi kunivimbia. Kwa sababu maisha ya muziki tunayajua.
Yes.
Yes, kama unajua maisha ya muziki basi maisha ya muziki yatakiwa umheshimu kila mtu no matter what bro, unaelewa zile. So mimi sijafunzwa kumvimbia mtu, mimi na hang na kila mtu, ila nikiona tu mtu kwamba huyu sio type yangu, basi kuna namna nitakuonyesha kwamba wewe huwezi kuwa mwanangu. Lakini kama ni mtu ambaye tupo kwenye cycle moja, yani nikuvimbia. Maisha ya muziki tunajua.
Kitu gani upendi kwa mwanao afanye, yani akifanya kama anakukera vile?
Mtoto wangu
Mwanao ni mshikaji wako, mwanangu hiki hapa.
vitu ni vingi.
Yani kimoja ambacho bwana mwamba akifanya hii, mwanangu umezingua kinoma, unaweza hata ukampunguza yani.
Mpaka mwana mimi mtu akinisnitch tu.
Yes.
Akinisnitch ya, akikusnitch ya na kupunguza. Ukinisnitch na kupunguza kwa sababu snitch sio mwana.
Sio mwana kabisa.
Kama tutakuwa kama wewe mshikaji wangu alafu unanisnitch na kuna namna ya kuniambia kama mimi sijawahi kusnitch, sawa, kwa nini unanisnitch?
Ushawahi kumtafuta msanii wa hip hop kama wewe ambaye unafanya hip hop, akakwambia, ukamwambia bwana nataka nikushirikishe kwenye hii ngoma, akakuvimbia?
Anaweza sikuvimbie, lakini anaweza akakupa yani
Chenga chenga nyingi.
kwa ya unakuta sasa project yako ndo unataka kuitoa, alafu yeye ndo umempoint ufanye naye kazi, alafu yeye yupo hivi, ile inakudisappoint, lakini mwisho wa siku unaona ndo njia za muziki, unajua zile kila kitu hakipatikani kiurahisi.
Okay.
Kwa hiyo yes, mimi naonaga kama hii project labda ni target Kumpata msanii fulani alafu ikawa imetokea imekuwa hivi, basi nitajaribu kumtafuta kwamba anahitaji nini na nini ili nijipange.
Mm. Mm.
Unaelewa? Kwa sababu music ni biashara na hii mimi ni biashara yangu. Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo kama katika biashara yangu haina ushikaji, basi inabidi sasa kama nimeenda kishikaji, inabidi sasa nijipange niende kifinancial.
Mm. Okay, nataka niambie hili hapa. Kitu gani kilikukatisha tamaa kwenye mziki wako ukasema kabisa hapa narudi nyumbani, au da, mbona imekuwa hivyo? By the way mimi mziki bye bye, alafu baadaye tena kuna mtu kakushauri ukarudi kwenye ramani. Ni kitu gani hicho?
Mwaka 2022 nilipoteza YouTube, nilipoteza Instagram, nilipoteza, yes, hivyo vitu viwili nilipoteza.
Yes. Mm.
Alafu tayari YouTube yangu ilikuwa ndo sehemu ya maisha yangu, unajua zile.
Mm. Yes. Ilikuwa ishaanza kutengeneza mpunga.
Yes, kwa hiyo da say ilikuwa ni moment mbaya sana.
Mbaya sana.
So nilikuwa nakaa peke yangu na discuss sema, kwa hiyo hizi jitihada ngoma zote kikubwa sasa ngoma zote ambazo nimeweka hazipo, unaelewa?
Mm.
Kwa hata ukija kwenye YouTube channel yangu unaona kuna ngoma nimefanya numbers chache, ni kwa sababu nilizipandisha tena. Ila nashukuru sasa hivi imekuwa ni YouTube kubwa, watu wanaifuatilia.
Ah.
Channel yangu imekuwa ni kubwa, watu wanaifuatilia, lakini nilikata tamaa.
Okay.
Yes, nikafuatilia ile channel kama miezi miwili hivi, nikakata tamaa, nikarudi home, nikakaa sana nyumbani, nikaitwa tena.
Mm. Mm.
Wakati nimeitwa mwaka 2023 ndo nimeanza, nikatoa ngoma yangu kwanza, nikatoa freestyle moja hivi, niko kwenye daraja hivi. Yes.
Mm.
Nimemaliza kutoa freestyle ndo nikapost nyimbo yangu ya kwanza kwenye YouTube channel yangu mpya.
Mm.
Ndo baadaye nikaja nikafanya wimbo na 2023 nikafanya wimbo na Moni Central Zone mwezi wa 7. Wakati nimefanya wimbo na Moni Central Zone ndo nipo kwenye harakati za kupromote wimbo wangu.
Mm. Mm.
Mamangu ndo alikuwa ameanza kuumwa, yani anasumbuliwa, so akawa amelazwa Muhimbili.
Okay.
Kwa hiyo nikaacha kupromote mziki, nikawa sasa inabidi nimuuguze mamangu.
Mm. Okay.
Nimemaliza, yes. Kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8, wa 9, wa 10 ndo mazangu amefariki.
Pole.
Sasa unajua ile situation ikanifanya tena nirudi nyuma sasa.
Yes, yes.
Yani da, sasa inakuwaje?
Mm.
Kuna maisha, kuna mziki, Maza ndo nilikuwa namtegemea yupo, sasa inakuwaje? Kwa hiyo nikarudi tena Morogoro, nikastuck, nikafikiria nini nifanye.
Mm.
Nilikaa mwaka mwezi wa 11, mwezi wa 12 sikutoa project.
Yes.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 unaenda kama yes, mwezi wa 5 unaenda wa 6, sio mwezi wa 5 ndo nikasema nitoe Traveller, ndo Traveller imetoka, nashukuru ikaitika.
Mm. Mm. Happen.
Yes, kihappen, nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu, ndo mpaka hapa unavyoona, unaelewa.
Mm.
Kwa hiyo kila kitu huwaga kinatokea kwa sababu, na Traveller ni wimbo ambao niliurekodi before ya hayo matukio yote, nilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa iko ndani tu, unaelewa.
Yes. Okay. Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vilinifanya ni stuck nirudi home. Lakini baadaye nikaja kujifunza mziki unatengeneza watu.
Mm. Mm. Yes.
Ukisema urudi watu wanajua kali yako ni mziki, kwa hiyo utaitwa tu. Nakumbuka mimi nilirudigi home, sitaki kufanya mziki, Kapoza ndo alinipigia simu.
Mm.
Oh, sikiza nikwambia mwanangu, njoo tena da. Nikamwambia bro mimi siji.
Yeah.
Njoo bwana tufanye kazi. Vya BC. Baadaye kuna kitu alikifanya ndo kikanipa hope. Sasa nikamwambia poa basi. Kana ndo nakuja na ananiambia sasa da mwanangu, sasa hivi tayari sisi kuna level tumeshafika.
Mm. Mm.
Sisi hatuwezi kuacha sawa, yani hatuwezi kuacha nyuma. Kina Katipindo ananipa hizo hope.
Yes.
Ndo nikarudi tena kwenye game.
Okay.
Yeah.
Hivi niliona postezi yako moja umeposti umesema kwamba bwana kazi yangu ni mziki, ndo kazi yangu. Kama unanisupport wewe ni support. Hivi kuna kaswali ka uzushi. Hivi kitu gani mtu akufanyie leo? Kuna mtu anakuja anamwambia Sigwa bwana, nataka uache mziki. Kitu gani nikufanyie uache huo mziki kabisa, achana nao? Kitu gani hicho?
Kwa sababu hata kama tutakubaliana nahisi nitakiuka mkataba.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu sana. Ni ngumu. Mziki sijui niweke kwenye ngo gani, lakini mziki ni kilevi ambacho yani sasa wewe unatumia labda unakunywa pombe.
Mm.
Leo hii nikwambie usiache pombe, Mimi najua tu kuna muda ikifika utajiiba.
Yes. Mm. Lazima nitaiba.
Yes. So hata mziki ndo upo hivyo. Nadhani ni time tu ikifika kwamba sasa hivi natakiwa niachane na hivi vitu, inatokaga tu kwenye moyo, lakini sio mtu akushawishi.
Okay.
Ni ngumu. Mimi nishaachwa mara kibao. Mahusiano yangu mimi, naachwa kila siku.
Kisa muziki.
Kisa mziki naacha. Yaani wewe unapenda mziki kuliko mimi. Sasa fikiri mama, hii ndo kazi yangu.
Lakini naamini kuna muziki umekufungulia engo fulani mpaka saizi.
Of course, kwa sababu mimi mpaka na mama yangu pia anapata matibabu ni mziki, unaelewa?
Yes.
Mpaka mimi mwenyewe naishi hapa unavyoniona ni mziki.
Yes.
Yes. Familia yangu najua mimi nafanya mziki na familia nyuma inanitegemea kwa sababu ya huu mziki.
Muziki, yes.
Sasa why not bro?
Da, kweli kabisa. Bwana, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Huyu ndo T Sigwa. Bwana, mara kwanza nasikia T Sigwa. Nikasema huyu jamaa kwa nini kajiita T Sigwa?
Tunda Sigwa.
Tunda Sigwa. Alafu kuna challenge fulani hivi, sijui mlikuwa Moro ile. Kuna jamaa aliwapa challenge moja hivi, naona ulishindwa
Ipi?
ukasema kwamba utaje nyimbo za Sigwa lakini lazima upige, lazima uweke C, yani kitu kama hicho.
Okay. Tulikuwa tunaenda kwenye show moja hivi. Ilikuwa nasema jamaa alikuwa anasema kila neno kwenye sentence uanzie na mangoma, yaani ngoma za Sigwa ni kali sana. Sema wewe nikupe hela.
Ah, hii ni ngumu kwanza.
Kwa hiyo mangoma Masigwa makali masana.
Ni kali sana.
Mangoma Masigwa makali masana. Yes.
Bwana, jambo la mwisho la kuambia mashabiki ambayo wanakutazama sasa hizi kupitia CFM, labda una kitu cha kuambia na labda una kitu cha kuahidi kwenye kazi yako ya mziki, tuambie hapo.
Bwana, kikubwa support. Support ndio kitu ambacho tunahitaji artist wote Tanzania na nje ya Tanzania. So ukiona mtu amefanya kitu kizuri, msupport. Msupport like mimi kama mimi napatikana YouTube TSIGWAT Sigwa. Una subscribe YouTube channel yangu, unaweka kengele pale, kesho nikitoa wimbo wangu unakuwa wa kwanza. Lakini pia kwenye digital platform zangu natumia T, unaacha space Sigwa. Nenda Boomplay ka stream muziki yangu, nenda Audiomack ka stream muziki wangu, nenda Spotify ka stream muziki wangu, utakuwa umenisupport sana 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 sana. Hiyo ndio support kubwa. Lakini kingine, watu ambao mna invest kwenye mziki, talent Tanzania ni nyingi na mziki umeshakuwa, nyinyi wenyewe mashahidi, wasanii wengine wakubwa wamebadilisha maisha yao kupitia mziki. So nyinyi mashahidi, msisite jamani kuinvest kwa vijana kama sisi ambao tunafanya vitu vizuri na mtu support. Lakini pia shout kwa kila mtu ambaye anayesupport, shout kwa CFM Medias na media zingine zote ambazo zinamsupport T Sigwa na zinasupport mziki wa T Sigwa. Mungu awabariki, awaongoze kwenye kila jambo mnalolifanya. Amen.
Mimi niongezee na la mwisho, na shemeji yetu wa saizi asupport.
Ana support sana.
Ana support sana.
Yes.
Serious?
Sana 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 sana.
Mashemeji wangapi?
Sana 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 sana.
Mashemeji wangapi?
Ana support sana.
Bwana, mimi nataka nikwambie tu nilikuwa na T Sigwa.